Hello Pioneers, ninaipenda Pi sana. Mimi ukiona ninakuja hapa kuongea kitu, iko sababu ya msingi sana sana sana. Wakati tunaanza kuchimba sisi, mimi binafsi hapa nimeanza kuchimba Pi 2023. Wakati kuna wenzetu walishatutangulia toka 2019, wakati Pi inaanza ile tarehe 14 mwezi wa 3, wengine 2020, unaona, wengine 2021, 22, 23 hivyo. Kila mwaka wanajiunga mpaka sasa hivi, mpaka leo hii watu wanajiunga na Pi. Sasa wakati Open Network ikifanyika 2020, kabla yake hapo, kwa kweli mimi hata downliners wangu, unajua mimi nasoma mchezo kupitia downliners wangu mimi. Kabla ya Open Network, watu walivyopata taarifa kwamba Open Network ita launch, Pi ita launch tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Mimi ninao downliners kama 34 hivi. Katika hao 34 kuna mmoja alishajitoa kabisa, amejitoa. Aliamua kufuta akaunti kwa kuwa nilikuwa nikimsumbua sana kumaini kila wakati. Mimi downliners wangu wote nawasumbua. Nawasumbua. Wakati mwingine akiniambia bana sasa hivi sina vocha. Mimi sioni shida kutoa 500 kumsaidia downliners wangu wakati akimaini na mimi najua napata faida gani. Sioni shida mimi. Wengi nimekuwa nikiwasaidia sana. Natoa hata 500 zangu kuwasaidia kumaini kwa wakati huo. Kwa hiyo katika hao 34 nilionao mimi, utakuta labda ni huyo mmoja. Kuna mwingine alipoteza akaunti kabla, alifuta akaunti, aliacha simu kwa rafiki yake akapoteza, tuseme alipoteza Pi kwa ujumla kabla haja verify chochote kile. Kwa hiyo na huyo pia naye nikawa nimempoteza. Nafikiri kuna kesi tofauti tofauti kama tatu hivi katika downliners wangu. Hao watatu pekee ndo katika 34, kwa hiyo 31 wakawa wana mine. Lakini baada ya Open Network walivyoona dola imelonchiwa katika exchanger kwa thamani ya 0 point ngapi ngapi, baadaye ikapanda dola moja point ngapi ngapi. Ndugu yangu, shida ilianzia hapo. Watu wakatupa kabisa huo ujinga, wapo waliofuta, wapo yani vurugu mechi ikaanzia hapo. Sasa baadaye update zikawa zinakuja kuja za kurudisha moyo nyuma, yani kutoa matumaini kwa watu. Zilipokuja kuja at least mimi nikajikuta napata watu 11 katika wale 34. Sasa watu 11, 12, 14, 17 hivyo wakawa wanapanda mpaka sasa hivi ninao kama 21 hivi. Ndugu zangu, kilichonisukuma mimi kutoa ujumbe huu ni kwa sababu zifuatazo. Nipende kwanza kuwashukuru watu wanaotuletea taarifa za hakika katika magrupu yetu. Hawa wanarudisha matumaini ya watu ambao wamekata tamaa. Mimi binafsi, mimi hapa sijawahi kukata tamaa katika uchimbaji wa Pi, kwa sababu kwa kiwango kidogo tu nilivyoifahamu hii Pi, nilijua kabisa kwamba huko baadaye sintajutia. Ndugu zangu, hivi tunavyoongea na ninyi, kuna grupu moja tuko na bwana mmoja anayetupa madini. Mungu ambariki sana. Simfahamu kwa jina lake exactly, lakini huyu bwana yeye anahusika na mambo ya kibenki huyu, kama sikosei. Huyu anatupa taarifa za mabenki huko. Unaambiwa Pi sasa hivi Kwa mujibu wa taarifa ya huyo bwana, Benki Kuu ya Tanzania tayari imeshaweka mfumo wa Pi na unakuwa launched ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu. Nafikiri hiyo habari imetrendi sana. Mwezi huo huo wa 7 kufikia tarehe 15 kuna hiyo quantum inakuwa fixed kabisa katika blockchain ya Pi, ambayo nafikiri ndio itahusianisha pamoja na taarifa za kibenki pamoja na crypto. Wakati huo huo benki zimepewa muda mpaka kufikia nafikiri tarehe 25 kwa mujibu wa taarifa ya huyu bwana, kufikia tarehe 25 ya mwezi wa 7 zio zimeshakamilisha mfumo wa kidijitali ukihusianisha pamoja na mambo ya cryptocurrency na mabenki. Wewe unafikiri ni crypto ipi ambayo itakuwa na mahusiano ya kibenki? Maanake ni Pi. Pi ndio inaenda kuwa fedha. Pi inaenda kuwa kitu kingine kabisa. Pi imejizatiti kuleta mfumo wa KYC ili ikufahamu wewe mpaka na namba za nyumba ulipo wewe unapoishi. Pi inataka hiyo kitu. Hivi haujiulizi? Wanataka kuboresha maisha ya mtu huyu aone kabisa hii dunia ni mahali pazuri pa kuishi. Pi Network. Leo hii mtu anakata tamaa, anatupa hiyo simu. Sorry, anafuta hiyo program eti kwa sababu huu ni ujinga. Jamani, majuto huja baada ya safari. Mimi ninatamani sana wajukuu zangu huko mbele, wajukuu zangu, labda wakati huo Mwenyezi Mungu ameshaniita kwake, waseme babu huko aliko apumzike kwa amani, kwa sababu ametuachia mazingira mazuri ya sisi kuishi vizuri kama tunavyoishi leo. Kwa sababu nina hakika kwa hili ninalolifanya la uchimbaji wa Pi, mimi nitahakikisha ninaweka mazingira yangu vizuri ya watoto wangu mpaka vizazi vijavyo, ili hawa watoto wangu waweze kuenjoy maisha na kuiona hii dunia ni mahali sahihi na mahali pazuri sana pa kuishi. Labda kama kuna changamoto za shida ya ufukara nilizopitia mimi, hawa watoto wangu na wajukuu zangu baadaye wasizipitie, waishi vizuri. Sasa hivi baada ya kugundua kuna baadhi ya watu wamefika mbali, baada ya kuona sasa tumechelewa, watu wanaibiana Pi. Jana nimepata kesi mimi, jana mtu anaiba Pi. Jamani, hivi mpaka sasa hivi bado kuna wizi wa Pi tena? Kwa nini usilizike na kitu ulichonacho wewe? Sasa huyu mtu ili asije akafungiwa, yeye aliiba kwanza, alianza na kiki ya kuiba 0.01 Pi. Baadaye akaiba 0.8 Pi, aliiba 0.8. Unapozungumzia 0.8 hiyo ni milioni 600 hiyo. 0.8 ni milioni 600 hiyo. Mtu amemuibia mwenzake. Na bahati mbaya kabisa huyo mtu vipai vyake vilivyohama zilihama Pi 8 tu, imagine. Katika hizo 8, 2 ndio ziko available. Sasa hizo Pi 2 alishamuibia 0.9 sasa jumla. Maana ilikuwa ni 0.1 Pi. Sasa hivi ni akaiba tena 0.8 juzi hapo. Usimwibie mwenzako chochote. Unajitafutia lawama. Huko tunakoelekea jamani, itawezekana kabisa. Maanake hii Pi ni tofauti kabisa na digital currency mnazozifahamu zingine zote. Hawa najua kabisa lazima watatengeneza mfumo wa kumfuatilia mmoja mmoja mahali alipo mpaka kujua hii address hii imetoka kwa nani. Maanake kumbuka hizi address zote zinatokana na mifumo ya simu, kwamba address hii ilitumika kwa jina hili lenye namba hii. Huko tunakoelekea Kwa hiyo unafuatilia kuona hii ndio iliyoniibia hii. Kama ni ndugu yako sasa hapo ndio mnaanza kesi. Nigeria nafikiri mlisikia ninyi wenyewe. Nigeria kule kuna watu tayari walishafanyaje? Dogo alimpeleka kaka yake jela akafungwa. Kwa hiyo naombeni mjitahidi sana kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini na Pi zenu. Mwe makini sana. Niwatakie tu mchana mwema ndugu zangu. Acheni hofu, chimbeni Pi ili muweze kuishi maisha mazuri baadaye. Achaneni na hizo kelele za watu wanaowasumbua kwamba Pi haiwezekani iwe na bei hii, sijui vitu gani. Nyie acheni na hizo kelele, ni kama kelele za chura tu. Wewe chimba Pi, endelea na maisha yako. Mungu akipenda, nafikiri kama hizi taarifa tunazozipata maanake ni za kweli, kuanzia mwezi wa 8 hapo kila mmoja atakuwa na maisha yake mazuri sana, kwa sababu mifumo yote ya kibenki itakuwa connected na Pi yetu hii, fedha mpya Pi ambaye ni papa wa ulimwengu. Jamani, niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu awabariki.